Mchungaji kiongozi wa kanisa la Abundant Blessings Church ABC Chamazi, John Muhembano, amewaasa Wakristo kuishi katika imani na kumpendeza Kristo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha habari za kanisa, leo tulikuwa katika kanisa la Abundant Blessings Church lililopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Tulikuwa na mchungaji kiongozi, Mchungaji John Kedmon Muhembano. Mchungaji amesisitiza sana kuhusu kipindi hiki cha Majilio kuwa Mkristo yeyote anatakiwa awe mwaminifu.
Wewe ambaye uko mahali hapa na wewe ambaye unatazama kupitia television ya Tumaini na Vipaji, basi nikukaribishe katika wakati huu mzuri. Mungu analo neno kwa ajili yako. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 9 mstari wa 3 hadi wa 4, Mungu alizungumza na Isaya akamwambia kwamba ameliongeza taifa, amezidisha furaha yao. Haleluya! Amezidisha furaha, wanafurahi kama wakati wa mavuno, kama wakati wagawanapo nyara. Ndivyo Mungu anakwenda kufanya nini? Kulifurahisha taifa. Lakini pia anasema katika mstari wa 4 kwamba anakwenda kuivunja, atavunja nira, atavunja kila vifungo, ataondoa kila uzito, ili amuingize huyu mtu, ili aliingize hili taifa kwenye maongezeko na kuzidishiwa furaha. Sema amina. Haleluya. Na jambo la tatu kwa upande wa Ibrahimu, Mungu akamwambia ya kwamba lazima Ibrahimu aende mbele za Mungu akawe mkamilifu. Haleluya.
Pia mchungaji kiongozi John Muhembano amekifurahia sana kipindi cha Tuimbe Sote kwa kufanyika kanisani kwake.
Haleluya. Tunamwona Mungu anatuongeza, ni maongezeko tu. Kwa sababu gani? Nafurahia sana hawa ndugu zetu wa Tumaini TV kwa kipindi chao cha Tuimbe Sote, kwamba wamepanua wigo ili kwamba walikuwa wanaimba tu wao wenyewe, sasa wameona wafungue box waende nje mipaka. Haleluya. Kwamba hata tukaimbe na watu wa ABC Chamazi. Sema amen. Haleluya.
Ibada hii iliongozwa na timu ya kusifu na kuabudu, kwaya za kanisa na waimbaji binafsi.
Bwana Mungu amesema utahukumiwa tu. Wamepanga njama mbaya wakuangamize we, vikao vyao vyote. Kwamba huyo ni nani? Yesu. Kwake ziko chemchemi ya uzima. Kwamba huyo ni nani? Yesu. Kwake ziko chemchemi ya uzima. Hata sasa umeniinua, Ebeneza, wewe tu. Ebeneza, Ebeneza, umenisaidia, Ebeneza, Ebeneza, umenisaidia.
Nipo hapa na mshirika wa kanisa hili la Abundant Blessings Church, atueleze kwa majina yake anaitwa nani na je, amefurahiaje leo siku ya leo kuungana nasi katika ibada hii. Karibu, unaitwa nani?
Naam, kwa majina yangu naitwa Jonas Omari. Nimefurahi kwa kweli, ibada ya siku ya leo ilikuwa ibada njema. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli, tumemwona Mungu kwa aina ya kipekee akituhudumia mahali hapa. Hivyo niseme tunamshukuru Mungu sana. Hata hivyo wote tumebarikiwa, tuseme tumebarikiwa. Naamini umeona wewe mwenyewe, nyimbo umeziona, sifa umeziona, waimbaji binafsi umewaona. Kwa hiyo kipekee tunamshukuru Mungu, tunashukuru sana. Tunasema asante.
Amina, asante sana kaka Jonathan kwa ajili ya kuungana nasi siku ya leo na kutupa ushirikiano wako wa kutosha. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante.
Hayo tu katika habari za kanisa kutoka hapa katika kanisa la Abundant Blessings Church Chamazi jijini Dar es Salaam.
Mlikuwa nami mtangazaji wenu Karen Idi Mchata wa habari za kanisa.